Maliza maliza.
Salamo. Mechi ilikuwa ni Young Africans na Azam FC.
Nimeiona dabi ya Kwambiku dabi. Mpira ulikuwa mkali sana. Pamoja Azam walikuwa baadhi ya wachezaji wao wengi walikuwa majeruhi, lakini wakaingiza kikosi na wakafanya kazi. Maneno ya Hashim Ibwe kabla mpira anamwambia Privadinho, anawaambia watu bwana, leo naenda kufunga harusi na huyu. Ikifika 2:15 mimi namuoa. Sio ile tukashawishika kama kuna ndoa na huyu jirani, kwa nini tusiende? Tukaja, lakini kubwa kabisa, chachu kubwa kabisa, Feila Sufi, mtaalamu wa kula Komoro, kala Komoro leo.
Ameingia kambani.
Kaingia kambani pamoja alikosa mengine.
Nakaomba radhi. Nakaomba radhi.
Muungwana yule mtu wa pwani, mtu muungwana. Kajua aliwafanyia mengi, wao hawakuwa waungwana, basi kawaambia mimi naendelea na uungwana wangu. Kaomba radhi. Kafa kama alivyokufa EF, basi amekufa na hapa kule Mbalali.
Hatua inayofuata kwa Young Africans ukitoa hapa ni Mamelodi Sundowns.
Ndio hiyo tumekuja kuifuata, si wanayo yao yao, sijui wanayo yao yao Tuhula, wanayo sijui Pacome pamoja. Nimesikia mguu kavunjika miezi miwili, kama watamfunga piupiu haraka haraka watajua wao, lakini wamesema hatuwezi kufungwa, Mamelodi mtoto mdogo tu. Kwa hiyo tunayo yao yao Tuhula, tunayo Pacome. Kama wanayo Pacome na yao yao, sisi tutakuja kuangalia yetu macho. Na tutashangilia.
Okay.
Tutafanyaje? Rudia tena hapa.
Shangilia. Mtashangilia.
Hatuzuii mtu, tutashangilia. Tutashangilia wapi?
Wapi ndukulize wewe?
Kwa ndugu zetu hao.
Okay. Na wao pia wanaruhusiwa kushangilia.
Wao najiona ngi wamekuja makundi wanashangilia, hatujamuona mtu kukataza. Au hawakuwaona kina Sekeli?
Wewe je?
Walijaa, nimewaona wanashangilia. Mimi nikamwambia watu hawa acheni, si haya tushazoea, wameanza siku nyingi kupokea na wanapokea tunawapiga. Hata Sevilla walivyokuja walishangiliwa. Kwa hiyo ina maana wao wanakwenda tu, ina maana Simba na jiwe hiyo. Kwa hiyo sio ukituzuia kushangilia timu ile, basi hiyo wakati huo sio tena tushamgalauza mtu, tushamfilimba za kutosha kama 3 4, kwa sababu wana Simba wote. Kila mwana Simba anatakiwa kufanya lolote linaloweza kuipatia Simba ushindi kwenye hili.
Inazungumzwa kwa mitandao ya kijamii, mnashangilia leo amefungwa, alishawapiga nyie 5. Listen.
Sasa akisema hivyo unamuuliza we umekuja enzi ya mtingisha manyonyo? Hizo 5 4 zilikuwa kawaida kwetu. Labda kabla kwenye usajili wa mtingisha manyonyo ambayo kacheza sijui misimu miwili sijui mitatu, atakuwa hajui. Sisi tulimpiga 5 nunge. Achilia huko kwingine juzi tu tumempiga 5 munge. Lakini tukaja FA nimempiga 4-1 hapa na wala hatujabandika mabango kwa sababu timu kubwa ile kawaida. Kwa hiyo tumewaumiza. Wanaondoka na maumivu. Wanasema wamewaachia kwa sababu ya Mamelodi. Asanteni sana.
Sahau unajua. Unajua mjomba, ndio kitu kimoja. Unao sisi si hatumii wala nini. Au na kawaida, si mechi ambayo sisi tunaweza kichwani kwetu sisi, mechi ya Mamelodi, sio mechi hii.
Mechi ya Mamelodi ndio imefanya mmepoteza leo.
Au sasa kuna kitu kimoja. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumeweza salama, tunachomba si dua Pacome na yao yao hali yao sio nzuri tu.
Mmeshtuka kidogo.
Kwa watu wali kuumia kidogo, mioyo yetu imeumia.
Mmeshtuka.
Ile sio kufungwa na Azamu. Azamu mtoto mdogo tu. Mimi hawezi kunizuia mimi kuchukua ubingwa Azamu. Na kama unabisha nitakuuliza mwisho wa msimu. Azamu kombe lake ndio hili. Azamu shirikisho ipo. Azamu kwa bingwa ipo. Sasa ipo. Sasa anafanya nini? Zaidi ya hayo. Kama leo umeona Ball Boys wewe, wa muda tunatoka wanashangilia. Kwanza ndio mpira Ball Boys. Mwenyewe wanacheza mpira muda wote. Sio kuna muda baka atakwenda kumpiga mtoto, umeona? Mmoja atakwenda kumpiga yeye. Kwa sababu gani? Sisi tunaweza kucheza mpira, wao wanakuja kucheza mpira. Wamepangwa wote wale. Huo mpira gani?
Kwa hiyo Azam kawafunga kwenye kombe dogo.
Azamu kapunguza tu ubingwa usichukuliwe mapema. Lakini sisi ubingwa upo pale pale. Sisi tunamwanza Mamelodi. Kama nabisha Mamelodi nampa 4. Hapa hapa.
Mamelodi namba ngapi?
Hapa hapa Simba kina Mzalamo wamejisaulisha. Ndio babu angalia mgongoni. Kwani wamesahau?
5-1. 5-1.
Wamesahau. Wanasahau.
Umeprint kabisa kwenye jezi.
Tulimisi kufungwa muda mrefu. Leo tumekumbe mambo ya kufungwa ndio kwa hivi. Sisi tumetulia, hatuna pressure ya nini. Wewe kuna shirika Yanga na pressure? Hakuna.
Ndio nauliza nyie mna pressure?
Sisi hatuna pressure.
Hamna pressure.
Hatuna.
Tumefurahi.
Kaka, sisi tuna pressure.
Hatuna pressure. Tumefurahi. Mna pressure?
Hatuna pressure,
tumefurahi. Umekiona hiki kijasho? Hichi kwa ajili ya Furahi kupoteza.
Yaani tumefurahi vibaya mno.
Furahi kuchapwa mbili.
Nilishafurahi, nilikwambia Chamani, nilikwambia one day tutafungwa, one day tutatoa sare.
Kupoteza alama tatu.
Ndio kilichotokea. Huu mtego Mamelodi wametuma mashushushu hapo.
Mamelodi
Kwa hiyo mmewakwepa.
Tumewakwepa Mamelodi. Yaani waje sisi saizi hatuwazi ligi brother, nishakwambia. Sisi tunamwangalia Mamelodi anafanya nini. Azam hii ndio ligi yao. Wamenifunga nashika nafasi ya pili. Umeelewa?
Ndio ligi yao hapo.
Wamenifunga nashika nafasi ya pili na michezo bado mnao mimi mingi. Kwa hiyo mimi hanitishi wala hatusumbui. Ila sisi tunaambiaje tarehe 30 tutashangaza na tutaduaza. Tunaona jezi zinavyonunuliwa kwa wingi za Mamelodi kuliko wanaacha kununua jezi za timu zao wananunua za Mamelodi, na maana wanawapa faida wale. Tutawashangaza na tutawaduaza. Naomba ulikalili hilo neno. Tutawashangaza na tutawaduaza. Ally Kamwe atuambie tujaje siku hiyo. Na kama
Suggest wewe mjaje.
Kapteni.
Kapteni.
Mwamnyeto, alafu piga hesabu, piga mahesabu tutakuja vipi?
Simu.
Alafu tutakuja hesabu tutakujaje kujaje?
Ndio niambie mtakujaje?
Sisi tunasubiri yeye atuambie.
Angalia sura yetu. Angalia sura zetu.
Akishatuambia tutakujaje kujaje, hapo tuangalie.
Unaona tunafungwa.
Hizi dalili za kufungwa hizi.
Hebu angalia sura zetu.
Tuna huzuni, tuna huzuni, tuna furaha.
Angalia sura zetu.
Kwa hiyo watu waache. Sisi sasa hivi wana Yanga wenzangu tumefungwa.
Anaumia.
Tumefungwa, naomba tutulie. Tuache viongozi wafanye yao. Huu ni mtego, mechi ya Mamelodi inafuata. Ni big mechi. Hii ilikuwa haina ulazima leo kwa sababu tunaongoza kwa pointi nyingi sana.
Mazoezi.
Mazoezi sana.
Mazoezi tu.
Inashangaza kuona mna furaha ili hali mmepoteza alama tatu.
Sasa jiulize kwa nini tuna furaha na tumepoteza mechi.
Mimi ndo nikuulize wewe.
Waulize wana Simba kwa nini wakifungaga wanakuwa na kelele kuliko hawapo.
Wapo wapi wana Simba tuwaulize?
Wamekimbia.
Waulize Azamu kuifunga Yanga. Azam kuifunga Yanga kama ameifunga Manchester au Arsenal wanavua hadi mashati. Lakini si hivi vitu vya kawaida, tuvui mashati. Tumefunga.
Bro, mtu tunapiga tano, hatujawahi kufanya kitu chochote.
Hongereni sana.
Asante sana, amekimbia kwenye mtego wa tano.
Yanga bingwa.